Salimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mimi rafiki yako katika Kristo Yesu, Pastor Paul Mussa. Niko mahali hapa kukuletea habari njema ambazo Mungu amenipa tena kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya maisha yako. Kumbuka tunaendelea na masomo yetu ya ndoto na tupo kwenye kipengele cha mambo matatu muhimu ya kushughulikia juu ya ndoto. Mambo matatu muhimu ya kushughulikia juu ya ndoto. Kumbuka tulianza na jambo la kwanza, tukasema jambo la kwanza kupuuzia ndoto. Tulieleza mambo mengi kwenye eneo hilo la kupuuzia ndoto, na lakini leo tunataka tujifunze jambo la pili katika hayo mambo matatu. Jambo la pili ni kutokujua ndoto. Kutokujua ndoto. Kumbuka masomo haya ya neno la siku yanapatikana kwenye chaneli zetu za YouTube, Promover Online TV pamoja na Mtu wa Habari Njema TV. Kwa hiyo nikualike vyema sasa twende sambamba katika somo letu la kipengele cha kutokujua ndoto. Ni kweli watu wengi wameota ndoto, watu wengi wamekuwa ni wakeleketwa sana kwenye eneo hili la ndoto, lakini cha ajabu ama cha kusikitisha ni kutokufahamu ndoto. Watu wengi wameota ndoto lakini hawajui ndoto hizo zinamaanisha nini, hawajui tafsiri ya ndoto hizo maana yake ni nini, na wamejikuta wanapata shida, wamejikuta wanapata matatizo kwa sababu ya kutokujua ndoto. Shalom, shalom. Kutokujua ndoto maana yake ni nini? Maana yake ni kukosa ufahamu juu ya ndoto, ni kukosa maarifa juu ya ndoto. Kutokufahamu ndoto maana yake ni kukosa maarifa ama ufahamu ama ujuzi juu ya ndoto. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Danieli, kitabu cha Danieli, ile sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Yes. Some Danieli sura ya kwanza, fungua nami mtumishi wa Mungu mahali ulipo. Sura ile ya kwanza tusome ule mstari wa 17. Danieli sura ya kwanza tusome ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Haleluya. So kumbe kuna ufahamu na maarifa juu ya ndoto. So kutokujua ndoto maana yake ni kukosa huo ufahamu na kukosa hayo maarifa. Hebu fungua pia hiyo Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 tusome mstari wa 12. Danieli sura ya 5 tusome mstari wa 12. Biblia inasema, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Haleluya. Hapa ni kwa habari ya ndoto ya Nebukadneza. Sasa Danieli anaonekana kuwa anayo maarifa, anao huo ufahamu wa kufasiri ndoto. Baada ya Nebukadneza kuota ile ndoto, akakosekana mtu mjuzi, mwenye maarifa, mwenye ufahamu, lakini wakajua yupo Danieli, ambaye Danieli yeye alijulikana anayo maarifa ya kufasiri hizi ndoto, ya kutambua hizi ndoto, ya kufumbua mafumbo yanayoonyeshwa kwenye ndoto. Ndio maana wakamwita Danieli kwa ajili ya kuja kufasiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunajifunza kipengele cha kutokujua ndoto katika mambo matatu muhimu ya kushughulikia juu ya ndoto. Jambo la pili tunalojifunza ni kutokujua ndoto. Watu wengi hawajui ndoto. Kumbe manake ni kukosa ufahamu na maarifa juu ya ndoto.
Sasa madhara yake ni nini? Madhara ya kukosa ufahamu na maarifa juu ya ndoto, madhara yake ni nini? Yapo katika Hosea sura ile ya 4. Kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Hosea sura ya 4 mstari ule wa 6. Yes, Biblia inasema Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Haleluya. Kumbuka Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake kwamba kumbe madhara ya kutokuwa na maarifa juu ya ndoto, manake kuna uwezekano mkubwa wa mtu kuangamizwa. Kumbuka ndoto tulisema ni lango, lango ambalo linapitisha habari za Mungu, lakini pia linapitisha vitu vya shetani. Wakati mwingine adui anaamua kutumia lango la ndoto kuachilia mashambulizi. Wakati mwingine shetani anaamua kutumia lango la ndoto kupanda mapando ndani ya mtu. Maana yake hayo mapando yanakuwa yana madhara makubwa kwa mtu, na asipofahamu maana ya ndoto juu ya ndoto hizo, maana yake kuna madhara makubwa ya kuathirika yule mtu, ya kuangamia yule mtu. Maanake huyu mtu ataangamizwa na shetani kwa sababu hajui maana ya ndoto, hana ufahamu wala hana maarifa juu ya ndoto. Shalom, shalom. Okay. Nini cha kufanya? Tunafanya nini sasa ikiwa hatuna ufahamu juu ya ndoto? Kwa sababu kama hatuna ufahamu maanake tunaangamia. Sasa tunafanya nini? Okay, pengine wewe ni mojawapo ya watu ambao wanajiuliza kwamba nitafanya nini? Maana mimi ni mhanga mkubwa wa ndoto na nimekuwa nikiangamizwa, yani nimekuwa nikiteswa na eneo hili la ndoto, nimekuwa mhanga wa eneo hili la ndoto. Ninafanya nini mchungaji? Yawezekana na wewe ni mojawapo ya swali hili unalo mahali hapo. Sasa nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie habari hizi njema ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya kukuletea wewe. Tunafanya nini kama hatujui ndoto na tunaangamizwa? Kumbe kama tufahamu tunaangamizwa. Sasa tunafanya nini? Okay. Tunafanya nini tunapokosa ufahamu wa ndoto? Kama hatujui ndoto, kama hatuna ufahamu juu, hatuna maarifa juu ya ndoto, tunafanya nini? Moja, cha kufanya, moja, tafuta maarifa juu ya ndoto husika. Tafuta maarifa juu ya ndoto husika. Okay. Maana ya pointi hii, sina maana ya kwamba uanze kujifunza kwa habari ya ndoto, utafute labda chuo kinachofundisha juu ya ndoto, kinachofundisha maarifa ya ndoto. Hapana. Maanake ni kwamba unajua kwenye eneo hili la ndoto si kila moja anaweza akafasiri. Maana yake kumbe ni kipawa ambacho Mungu anampa mtu mmoja mmoja. Tunaona wakati ule Danieli anapewa maarifa, anapewa kipawa hicho cha kufasiri ndoto. Tunaona kipindi cha Farao, tunaona Yusufu anapewa kipawa cha kufasiri ndoto. So si kila moja anaweza akafasiri ndoto. Maana yake kwamba unapotafuta maarifa, tunaposema kutafuta maarifa ya ndoto, hatumaanishi kwamba kila mmoja sasa awe na kipawa hiki cha ndoto. No. So tunaposema tafuta ufahamu juu ya ndoto husika, maanake ni kwamba ile ndoto ambayo umeiota imekuchanganya, imekutesa, imekunyima furaha, imekupa wasiwasi, imekupa msononeko kwenye moyo wako. Maanake kwamba tafuta, chukua hatua ya kutafuta maarifa juu ya ndoto hiyo, ili uijue hiyo ndoto ina maana gani, imebeba ujumbe gani, kwa nini imekuja kwako, je, kuna kusudio gani? Je, ndoto hiyo inatoka kwa shetani? Ndoto hiyo inatoka kwa Mungu? Je, imebeba ujumbe gani? So maana yake kwamba unatafutaje sasa ujumbe? Unatafutaje sasa maarifa hayo ama ufahamu huo? Ni kwa njia ya maombi. Unaweza ukamwomba Mungu, unaingia kwenye maombi. Mungu, unapoota ndoto pengine unaamka haujui kabisa maana yake na inakuchanganya. Hatua ya kwanza unaweza ukamuomba Mungu, ukamwomba Mungu, ukamwambia Mungu akuonyeshe maana ya hiyo ndoto, akufasirie hiyo ndoto kwa namna yeye awezavyo. Lakini pia namna ya pili, tafuta watumishi wa Mungu. Tafuta watumishi wa Mungu ambao wamepewa neema hii, waliopewa kipawa hiki, waliopewa maarifa kwa ajili ya kufasiri na kufumbua mafumbo juu ya ndoto. Watakusaidia kama ilivyofanyika hapo Mwanzo sura ile ya 40. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 40. Mwanzo sura ile ya 40. Genesis 40 chapter. 40 chapter. Inasema ule mstari wa 9. Mwanzo 40 sura ya 9. Sura ya 40 mstari wa 9. Anasema hivi: Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu. Haleluya, hebu tuishie hapo. Ukisoma mstari huu ni namna ambavyo yule mnyweshaji ambaye alikuwa kule gerezani pamoja na Yusufu. Sasa Yusufu, manake huyu mnyweshaji akaota ndoto. Alipoota ile ndoto ikamchanganya, hakujua maana yake. Hatua aliyoichukua akamtafuta mtumishi wa Mungu Yusufu ambaye alikuwa amepewa kipawa cha kufasiri ndoto. Haleluya. Tumesema hatua ya kwanza, ingia kwenye maombi, muulize Mungu maana yake nini. Ukiona kwamba unachelewa, tafuta watumishi wa Mungu ambao watakusaidia kufasiri ndoto hizi. Kifungu kingine ni Mwanzo sura hiyo ya 40 mstari wa 16. Mwanzo sura hiyo ya 40 mstari wa 16. Anasema mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu. Okay, baada ya kusikia yule mwokaji, mkuu wa waokaji, ile namna ambavyo yule mwoshaji anamuelezea ile ndoto Yusufu, naye akakumbuka kuna ndoto aliyoiota, naye akamfuata Yusufu akamwelezea ndoto yake. Na tunasoma hapa wote Yusufu aliwafasiria ndoto zao zote, na Mungu akawasaidia na ikawa kama vile alivyowaelekeza Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya ambayo unatakiwa kuifanya maana yake ni kutafuta watumishi wa Mungu ambao wamepewa kipawa cha kufasiri hizi ndoto. Haleluya, haleluya. Hebu tusome tena kitabu kile cha Danieli. Turudie kile kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli 5:12. Danieli 5:12. Turudie hapo. 5:12 nayo inasema hivi. Anasema hivi: yuko mtu, ukianzia katika mstari wa 11, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku ya baba yako nuru na ufahamu wa hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme wa baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo. Kwa mstari wa 12, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufunua mafumbo, maneno ya mafumbo na kufungua mafundo zilionekana ndani ya Danieli, huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi naitwa Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu? Sasa hapa sasa Danieli anafatwa gereza, anafatwa kwa ajili ya kuja kufasiri ndoto ya mfalme pia. Maanake kwamba watu hawa walikaa, wataalamu, waganga, wachawi hawakuona mtu ambaye anaweza kafasiri ndoto, lakini wakajua yupo Danieli ambaye amepewa neema na Mungu kwa ajili ya kufasiri ndoto. Ndipo wakamfuata Danieli akaja kuwafasiria ndoto. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba unapoona vitu kama hivi, mtu wa Mungu lazima utafuta watumishi wa Mungu wakusaidie kufasiri ndoto. Lakini hatua nyingine ya mwisho Hatua nyingine ya mwisho, fuata maelekezo utakayopewa na watumishi wa Mungu. Fuata maelekezo utakayopewa na watumishi wa Mungu. Watu wengi sana wameota ndoto na wamewatafuta watumishi wa Mungu na wamewaelekeza na wakawapa maelekezo ya kufanya, lakini hawajafanya maelekezo. Na kwa sababu usipofuata maelekezo, maana yake bado utakuwa kwenye hali hiyo hiyo ya kuangamizwa. Tunaona Farao baada ya kuota ile ndoto alipofadhaika sana, alipoitwa Yusufu kutoka gerezani, alipokuja kumfasiria hii ndoto na kumpa mipango, maana yake yale maelekezo ambayo alimpa Yusufu, Farao aliyafanyia kazi kama alivyomwelekeza Yusufu, na ndiyo maana alikuja kufaulu katika miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Mfalme akafaulu kwa sababu alifata maelekezo aliyoelezwa na mtumishi wa Mungu Yusufu. Kwa hiyo tafuta watumishi wa Mungu, omba kwa Mungu, tafuta watumishi wa Mungu, fuata maelekezo ya watumishi wa Mungu, utafanikiwa na utaondoka katika maangamizi ya hiyo ndoto. Maana utakuwa na maarifa, utafahamu na utajua namna ya kuomba. Somo lijalo tutajifunza namna ya kuombea ndoto usioijua. Namna ya kuombea ndoto usioijua. Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Mtu wa Mungu, tunapokuletea masomo haya tunatumia gharama. Pengine unataka kuwa mmoja wao wa wale ambao wanaweza kachangia sadaka kiasi chochote ambacho Mungu amekujalia ili zituwezeshe kukuletea masomo zaidi na zaidi. Tunatumia gharama kweli kweli. Wakati mwingine ndio maana tunachukua muda kidogo bila kuleta masomo haya, ni kwa sababu ya gharama. Wakati mwingine tunapungukiwa, kwa hiyo tunasubiri mpaka pale tunapopata tena. Kwa hiyo pengine unataka kufanyika baraka kwamba mimi nitawezesha masomo haya, mtumishi wa Mungu, mimi nitakuwa nachangia sadaka, mimi nitakuwa nachangia kiasi fulani, nitakuwa nachangia hiki ili kuwezesha tu masomo haya yaendelee kutufikia kwa uharaka zaidi na kwa wakati mwafaka. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukachangia sadaka yako kwa namba yangu ya simu ambayo iko hapo chini ya hiyo video, imeandikwa Pastor Paul. Kwa hiyo utatumia sadaka yako mahali pale, lakini pia unaweza ukanitafuta tukaongea zaidi, alafu ukatuma. Unapotuma sadaka yako, namba yangu hiyo ya Vodacom imesajiliwa kwa majina ya Hatari Musa Edward. Hatari Musa Edward ni majina asili kabisa ambao nilipewa na wazazi wangu kulingana na mazingira. Kwa hiyo ni jina tu jema kabisa, lakini pia ni jina la utukufu, sio jina la kama utakavyolitafsiri. Hatari. Hatari manake mimi ni hatari kiroho, ni mtu hatari kiroho. Kwa hiyo sio jina baya, ni jina tu la baraka kabisa. Kwa hiyo ukiona majina Hatari Musa Edward itakuwa imefika mahali husika na itatusaidia katika kuendesha masomo haya ya ndoto. Tunataka watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, watu wamuone Mungu, wapokee baraka za Mungu. Mungu akubariki sana. Unapohitaji maombi, nishirikishe mambo yako. Tumia hiyo namba ya simu. Uko mahali unahitaji maombi juu ya ndoto. Kuna ndoto ambayo huijui, unataka Mungu akusaidie. Tumia namba hiyo hapo chini ya hiyo video. Nitakusaidia, nitakuombea, nitakushauri, nitakupa maelekezo ya kufanya ili kusudi uondoke kwenye hayo maangamizi ambayo yamekusudiwa na shetani. Mungu akubariki. Tukutane tena somo lijalo. Amen. Bye bye.